Ndio, ninachokitumaini ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports, hakika no bla bla. Karibu njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Yako mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi bwana, TFF uchaguzi wake unawaka moto kweli kweli, wengi wanauzungumza. Mambo yamekuwa mengi juu ya endorsement, kwa nini zinakosekana na kwa nini zote ziangukie kwa mtu mmoja kama si wawili? Kuna shida kwenye huu uchaguzi, na kwa nini kama wanajua endorsement hakuna wanatangaza uchaguzi, hasa kwenye nafasi muhimu ya rais wa shirikisho la mpira, huku akiwa wanajua ya kwamba nani anastahili kwenda kuwa rais? Swali liko hapo. Florence Lenatus anatupitisha na kutupa undani wa taarifa hizo, namna ambavyo yeye anauelewa mpana kwenye hayo masuala ya endorsement. Uko vizuri Ngosha?
Niko vizuri.
Uzima upo na ulalamiki?
Uzima upo na silalamiki. Hivi kwa nini unasemaga hivyo?
Okay.
Uzima upo na neno silalamiki. Wewe ina maana gani kwa?
Kulalamika, unaweza ukawa mzima lakini bado ukawa unalalamika. Wewe hauna jema kwenye dunia.
Kiaje? Kiaje?
Ukiamka unaanza kukufuru. Maana malalamiko muda mwingine anakuwa kama kufuru. Toka asubuhi unalalamika.
Yaani sisi maisha yetu Cisco tunalalaga, tunalalamika, tunaamka, tunaguna.
Sasa mimi ndo sitaki.
Anayebisha andike kwenye comment.
Mimi ndo sitaki hayo mambo.
Yaani sisi watu tukilala tunalalamika, da siku ilikuwa mbaya, si nini vitu gani.
Unalalamika, ukiamka unaguna.
Unaanza kuona no, mapema hivi jamani.
Sasa mimi ndo mambo siyataki. Ndio maana mimi ukinisalimia na kuambia namshukuru Mungu silalamiki.
Hamna binadamu asiyelalamika.
Mimi namshukuru Mungu silalamiki.
Hata kinafsi tu lazima unalalamika.
Kaka, mimi namshukuru Mungu silalamiki.
Ah, sawa. Mimi namshukuru Mungu ila kuna malalamiko ninayo.
Unamkosea Mungu.
Hiyo Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua kwangu kwamba mimi ni mwanadamu wake, kuna vitu ninalalamikia.
Kaka, usilalamike.
Mwanadamu unajua hajawahi kuridhika.
Ndio.
Yaani mwanadamu hawezi kuridhika.
Kaka, unajua usilalamike, hauna viatu, kuna wengine hawana miguu na walalamiki wanamshukuru aliye juu.
Sasa mfano mimi nikiwa na viatu namlalamikia Mungu nipate kitu kingine. Kwa tunatofautiana malalamiko.
Bana, wewe utatuambia hapo chini unalalamika ama unamshukuru Mungu na kumuomba akupe zaidi. Maana kuna malalamiko na wewe mwingine ambao unasema mimi Mungu silalamiki, ila nashukuru kwa ulichonipa na nakuomba uniongezee hiki na hiki na hiki. Sasa hapo uta drop comment yako hapo chini na utatuambia vizuri. Lakini wakati huu sisi tunapata mudi nzuri ya kuongea ni kwa sababu tumeamua kuichagua Yas kuwa sehemu ya maisha yetu, na ni kwa sababu tumeamua kuchagua luta ya Yas kuhakikisha ya kwamba tunafanya shughuli zetu za kimitandao. Ina spidi jamani, hii haikwamikwami wala kuzunguka zunguka masaa manne una load. Kipindi hiki cha likizo, wanafunzi wako nyumbani, wape watoto wako mtandao wenye kasi wa enjoy. Tujaribu sasa ili uone utofauti kati ya Yas na makampuni mengine. Unanipata vizuri? Yas itabaki kuwa Yas, Florence Senatus.
Mimi naamini hilo. Nishatoka huko.
Yani Yas itabaki kuwa Yas.
Uzuri ni kwamba familia yangu yote wapo huko.
Wana enjoy bwana.
Yana enjoy. Yaani hata kuna mtu mwingine anatutazama hapa mara mtandao na kwama kwama ya nini hayo yote.
Yes, bwana ya nini?
Unajua sisi Data Sports tunapenda uenjoy kile ambacho tunakizungumza. Sasa kuna muda unapata shida. Unajua issue ikishaanza kuskatch scratch kuna ile ladha ya kuwasikiliza watu inapungua.
Yes.
Kwa hiyo tusikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho usipate makando kando katikati. Hebu tumia Yas.
Na nakuibia siri tu, ukiwa na Yas kwa mara ya kwanza utakaponunua unatumia mwezi mmoja bure.
Router ya Yas.
Yaani ukishainunua mwezi mmoja unatumia bure. Alafu mwezi wa pili unaitumia mpaka mwezi utakapoisha ndio uende kuilipia.
Oh.
Yaani unatumia miezi miwili ndio unafanya malipo. Mwezi mmoja bure, kuanzia mwezi wa pili unatakiwa utumie ndio ulipie. Si unanielewa vizuri?
Afu haikwami kwami.
Yaani hii haijawahi kutokea. Ingekuwa inakwama ungeanza kulipa ndio utumie. Si unaelewa hiyo kodi?
Jamaa.
Yaani si tunataka tukuibie, lazima ulipe, alafu tukupe kitu sio bora. Lakini kwa sababu ni bora, tumia ubora, enjoy. Alafu wewe ndio utahangaika kulipia. Utakubali kuacha kitu kilichokuwa bora? Jibu hapana.
Mimi nina kauli mbiu yangu. Maisha sawa ni magumu, lakini hakikisha basi unatumia interneti bora ambayo ni Yas.
Ndio.
Wajanja wote tuko huko. Tushamaliza sisi.
Imeisha. Bana, turejee sasa kwenye mada yetu ya msingi juu ya uchaguzi wa TFF.
Yes.
Endorsement, endorsement, endorsement kama wimbo wa taifa kwa sasa. Jambo hili kwako limekaaje?
Na
Tumemsikia pia hata kina Ali Mayai, kila watu wanazungumza kukosa endorsement.
imefika sehemu watu wanaanza kumuona Karia ni mbaya. Yes, sababu ndio rais aliyoko madarakani, na kwa mujibu wa taarifa iliyotoka ni kwamba endorsement ya 46 tayari zimeshachukuliwa na mtu mmoja ambaye kiuhalisia ni yule ambaye aliyopo katika madaraka, kwa maana yule anayeliongoza soka.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini mimi nafikiri nitakuwa tofauti sana na Watanzania wengine ambao wanaamini ya kwamba Uchaguzi huu hauendeshwi tunasema kikanuni, sijui yani kiuwazi na kidemokrasia zaidi.
Yeah.
Nitapingana kabisa na yule ambaye anazungumza maneno kama hayo. Unajua endorsement ni sehemu mojawapo ya uchaguzi wa soka.
Ndio.
Sio kwamba inafanyika kwenye ardhi yetu tu ya Tanzania Cisco.
Ndio.
Inafanyika pia katika dunia nzima kwa ujumla, kwa maana ya FIFA wana kitu kinaitwa endorsement kipindi cha uchaguzi, CAF na mashirika mengine yote ya soka wana kitu kinaitwa endorsement.
Yeah. Yes.
Mimi nimesema nitakuwa tofauti kabisa na wale ambao wanaamini eti uchaguzi wa TFF hauendi kikanuni. Sio, unanielewa vizuri, eti hamna uwazi wa kidemokrasia.
Okay.
Hilo ni jambo ambalo mimi limenishangaza sana.
Yeah.
Kwa sababu leo tunazungumzia endorsement, kuna mtu ndo anasikia the word endorsement. Yani sasa hivi, si unanielewa vizuri?
Ni kweli.
Yani kwa sababu tupo kwenye uchaguzi. Pengine ungekuwa 2025 hatuna uchaguzi wa TFF, hamna mtu ambaye, kuna watu wasingesikia neno endorsement. Yani kuna watu leo ndo wanajua maana ya endorsement. Si unanielewa vizuri?
Endorsement. Yes.
Lakini miaka 4 iliyopita tulifanya uchaguzi. Neno endorsement si lilikuwepo Cisco?
Yes.
Malalamiko yalikuwa ni mengi sana.
Yeah.
Huyu Alimayai leo ambaye tumetoka kumwangalia hapo anazungumzia kuhusu issue za endorsement, tayari karudisha form. Uchaguzi uliopita alipata endorsement moja tu. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Na hili jambo likalalamikiwa sana. Tukasahau.
Kulirekebisha.
Si unanielewa vizuri eh?
Ili wakati mwingine watu wasije kukosa.
Tulivyosahau 2025 uchaguzi tena, the word endorsement imerudi. Tunaanza tena kuona kwamba uchaguzi wetu hauko sawa.
Hauko sawa.
Si unanielewa vizuri?
Ndio. Yes.
Lakini ni kanuni ambazo zipo katika shirikisho letu la soka la nchini Tanzania ambalo pengine linaweza likawa tofauti na mataifa mengine katika issue ya endorsement. Unanielewa vizuri Cisco?
Yes, nakupata vizuri.
Kwa hiyo hatupaswi kulalamika na kusema ya kwamba uchaguzi wetu hauendi kikanuni. Tunalalamika katika muda ambao sio sahihi. Tulikuwa tuna muda hapa katikati ya kufanyia marekebisho hizi kanuni ambazo tunaziona sio nzuri, ni kama vile zinampa nafasi mtu mmoja tu kuchaguliwa kuwa nani? Kuwa rais wa shirikisho.
Kwa rais wa shirikisho.
Sina nielewa vizuri Cisco?
Yes.
Endorsement kwa mtu ambaye haelewi vizuri, tunazungumzia ni udhibitisho rasmi wa kimaandishi au wa udhamini ambao anapewa yule mtu anaenda kugombea nafasi ya kiti cha urais. Rasmi wa kimaandishi, udhamini rasmi wa kimaandishi ambao anapewa mtu kupitia vyama vya soka ambavyo vinatambulika kikatiba, kwa maana ya katiba ya TFF.
Yeah. Yes.
Unanielewa vizuri eh?
Nakupata vizuri Florence.
Nazungumzia masuala ya timu za ligi kuu, nazungumzia vyama vya hizi RFA, Regional Football Associations na vyama vingine, yes, na vitu kama hivyo.
Vya yes. Yeah, chama cha madaktari, nafikiri chama cha waamuzi.
Hivyo vyote ndio vinatoa endorsement kwa mtu ambaye anaenda kugombea nini?
Yes.
Kugombea urais. Sawa?
Ndio.
Sasa mimi narudi kwenye kauli yangu ambayo nimeizungumza nikasema ya kwamba anayeamini uchaguzi huu haupo kikanuni amechelewa kuamini, kwa sababu huu sio muda wa kwanza kutokuamini kuamini uchaguzi upo kikanuni. Tulikuwa tuna muda mwingi sana wa kurekebisha hii kanuni ya endorsement.
Yeah.
Sawa, ambayo inaonekana kabisa ni mtu mmoja tu ndo anapewa nafasi ya kwenda kugombea urais.
Yes.
Tunanielewa vizuri eh?
Ndio.
Endorsement kwenye katiba ya Tanzania inaonyesha kwamba mtu anapaswa kuwa na endorsement kuanzia 5 kwenda juu ili awe na uhalali wa kupigiwa kura.
Kula, yeah.
Sawa eh? Chini ya hapo hauna uhalali huo. Kwenye hii kanuni inamfinya mtu na kusema ya kwamba endorsement inapaswa kutolewa moja tu. Si unanielewa? Kwa kama chama cha soka cha Mwanza, cha Dar es Salaam, cha wapi, wana nafasi yao ya kutoa endorsement ni moja tu kwa mgombea mmoja.
Moja. Yes. Moja.
Sawa?
Yeah.
Hapa ndiko ambako unauona sasa namna gani hii kanuni inabana na kutengeneza nafasi ya mtu mmoja tu kuchaguliwa. Leo tunazungumza endorsement 46 zimeenda kwa mtu mmoja. Zimepatikanaje hizi endorsement?
Ya, mapema mtu anaweza kwenda kuziomba.
Kwa muda ambao umetolewa.
Yes.
Sawa, fomu zimeanza kuchukuliwa kuanzia tarehe 16 nakumbuka. Na tarehe 20 kama sio 20, 20 ndio mwisho, si ndio?
Ndio.
Siku 4 tayari mtu kashapata endorsement 46. Siku 4.
Siku 4.
Okay, kuna watu wanakuja wanahoja na kusema ya kwamba ni kwa sababu huyu mtu labda yuko madarakani. Kwa hiyo amekaa 4 years, amekaa 8 years.
Na sio siku 4, na sio siku 4 Florence. Endorsement siku ya kwanza watu wanachukua nani form. Hakuna endorsement.
Zimeisha. Si unanielewa vizuri?
Yes.
Huyu mtu amekaa madarakani kwa sababu kwenye uchaguzi wa TFF mtu anagombea mara ya kwanza, then anakuwa na vipindi viwili vya nyongeza ambavyo anaweza akagombea. Si unanielewa vizuri?
Yes.
Haya, amekaa madarakani 8 years. Kwa hiyo hauwezi ukamuhoji eti tukapataje endorsement kwa sababu anaijua TFF from A to Z. Anawajua washirika wake na watu waliopo karibu na yeye. Hauwezi kwenda kumhoji huyu mtu. The question is, kuna njia halali zilizotumika kupatikana kwa hizi endorsement?
46 ambazo mtu mmoja akaweza kupewa? Hapa ndiko ambako tunapaswa kufanyeje?
Kuna maswali ya kujiuliza, yeah.
Kuna maswali. Lakini hatupaswi kuhoji eti huyu mtu bwana ana sijui ana, nimeona hadi wengine wanasema sijui ana ulafi wa madaraka na vitu kama hivyo. Hapana. Kanuni zetu ndizo ambazo zimetufanya huyu mtu tumuone kana kwamba yeye ndo anaenda tena kupewa nafasi ya yeye kuchukua urais.
Yeah.
Sawa?
Ndio.
Lakini tumechelewa kufanya vitu kama hivi Cisco. Tulikuwa tuna muda. So unaona sasa hivi ni uchaguzi.
Yeah.
Watu wanalilia kuhusu hili neno endorsement. Ukiangalia kanuni endorsement namna gani ambavyo inafinya na kuonesha kwamba kuna upendeleo wa mtu mmoja kuchukua kiti. Yani ni kama tayari tunampendekeza tu mtu aende akafanyeje, akapitishwe kuwa rais. Sawa, na sio uchaguzi.
Ndio, ndio, ndio.
Sawa? Tukishamaliza 2025 mwezi wa 8, si ndio tarehe 16 uchaguzi unafanyika.
Yeah.
Ukishaisha tunasahau.
No.
Tunasahau kabisa. Tunarudi kwenye issue zetu, Simba na Yanga, Simba na Yanga, Simba na Yanga.
Tunasubiri hadi uchaguzi ujao.
Ehe, hawa watendaji sita wa kamati tendaji wanaenda kuchaguliwa na TFF, alafu kuna wengine wanne ambao rais anakuja kuwateua yeye.
Kuwateua.
Sijui unanielewa vizuri. Wanaendelea na shughuli zao, wakiitwa kwenda kukaa na rais kuzungumza, hamna mabadiliko yoyote ya kikanuni ambayo unasikia wanayapendekeza.
Yeah.
They're just quiet. Unanielewa? Everything yes sir. Everything yes sir. Ndio tunafika sasa kwenye swala la uchaguzi, tunaanza kushikana mashati. Hey, endorsement. Jamaa amejitengenezea sijui nani. Hapana, hajajitengenezea.
Yeah.
Kanuni zetu za kiuchaguzi ndo zimekaa vibaya na ni jambo ambalo linapaswa kuweza kufanyiwa marekebisho kwa kiasi kikubwa sana, hasa kwenye swala la endorsement.
Okay.
Ukisema ya kwamba endorsement itolewe, angalia sasa ubaya wa hii kanuni.
Ndio.
Endorsement inatolewa kwa mtu huyu, hutakiwi kutoa kwa mtu mwingine.
Mmoja. Ndio.
Unatakiwa kuwa na endorsement kuanzia 5 kwenda juu, kuwa na uhalali wa kuweza kuchaguliwa kwenye kiti cha urais. Sio, unanielewa?
Yes.
Bali inafu kuhusu hili swala la endorsement, halijaweka kikomo ya endorsement ngapi zinapaswa kuwa mwisho.
Mimi nafikiri wangeweka kikomo, ukipata tano unazostahili inatosha.
Yaani at least hata 10 Cisco.
Yes.
Yaani maana ni kwamba kwa kanuni tulionayo mtu hata anaweza akapata endorsement hata 100 kwa mfano na tusimuulize.
Yeah.
Sio, unanielewa? Yaani hamna kanuni ambayo inasema ya kwamba mwisho wa hizi endorsement ni hapa.
Yes.
Unatakiwa upate endorsement kuanzia hizi na zisizidi hizi. Kwa lengo gani? Kwa ajili ya kutoa nafasi kwa wengine nao pia wapate nini? Endorsement.
Endorsement.
Tuweke uchaguzi wa haki na usawa ili tupate mtu atakayeongoza soka. Yaani shida ni mfano moja ya kriteria ambayo mimi nataka itamani sana ibadilishwe kwenye soka letu ni eti cha msingi uwe na degree ndio tukuchague uwe rais wa soka letu.
Na ieleze ni degree ya nini?
Jambo ambalo ni la hovyo kabisa.
Yes.
Yaani tatizo linaanzia pale. Leo unasikia mtu sio ni engineer, sio leo ni daktari, huyu sio ni mwalimu, sio nini, sio nini, sio nini. It is because aliwahi kuwa labda mwenyekiti wa chama cha soka sijui cha Morogoro, sijui cha Mwanza, sijui cha wapi.
Yeah.
Yaani ana experience ndogo sana kwenye swala la uongozi wa michezo, then tunamchukua leo tunamweka.
Ndio.
Aliwahi kuwa mdhamini sijui wa hizi timu ndogo ndogo, sijui akafanya nini, akaweka fedha na vitu kama hivyo, sijui aliwahi kujenga uwanja na vitu kama hivyo. Leo anajiona na nafasi ya kuja kuliongoza soka letu. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba tunapata viongozi ambao wanaongoza mpira ila hawana uelewa kuhusiana na mpira.
Yes. Mna mpira.
Sio, unanielewa? Leo ni ngumu kwa mtu ambaye amesomea law.
Yes.
Amesomea law vilivyo, eti mwambie sasa ndugu yangu, naomba ukaende ukawe daktari wa mifugo. Yaani ni vitu ambavyo haviingiliani sisi.
Ni changamoto. Okay.
Tunachanganya taaluma za watu. Kwa hiyo sisi tunapata tu viongozi ambao wanaongoza soka.
Yes.
Ila kuhusiana na utawala mzima wa soka hatuna hao viongozi.
Okay.
Leo mfano leo rais wa Yanga alienda kusomea kozi ya utawala wa soka, nimemuona na makamu wake kaenda kusoma.
Sawa. Yes, yeah.
Sasa tunahitaji aina hiyo ya viongozi. Yaani anaujua mpira kuanzia chini kwenda juu.
Mpaka juu.
Sio cha msingi ana degree. Kama ni degree na mimi si ninayo.
Ndio. Yeah.
Na wewe si unayo? Sisi tunakuchukua nani manake unaenda sasa ukagombee.
Unaenda unakaa.
Si issue ni degree. Na vigezo vingine sio kwamba usiwe kuwa unakosa lolote sio laki sio na vitu na vitu kama hivyo.
Yes. La jinai hivyo.
Sio umri miaka 30 kwenda juu na vitu kama hivyo. Kumbe ni hivyo tu. Basi hata leo tunaweza tukatafuta mtu yeyote ana degree yake ya ualimu, ana umri kadhaa amefikisha, ana hivi, tunamchukua tunampeleka. Lakini hana uelewa kuhusiana na mpira, kwa maana ya kwamba degree au tunazungumzia elimu ya utawala bora wa mpira, hana hicho kitu.
Yeah. Hana. Okay.
Ndio maana leo Cisco tuna enjoy tu kuiona timu yetu ya Tanzania ikifika AFCON makundi, mafanikio za kutosha, tumetoka. Unanielewa vizuri eh?
Na kupata vizuri Florence.
Bwana TFF kuna academy ya watoto sijui wanajifunza sijui nini, okay fine. Then what?
Tukifika wakati wa mashindano ndio wakati tunaenda kutengeneza timu zetu.
Yeah.
Yaani it's okay huyu aliyekuwepo sio amefanya mengi mazuri, sio na vitu kama hivyo na it's okay. Sio unanielewa vizuri Cisco?
Na kupata vizuri.
Lakini tupo kwenye uchaguzi, we need to see another challenge kwa huyu mtu.
Yeah.
Tunataka tupate watu wengine ambao watatupa ushawishi wa sisi kuwaamini ya kwamba wana uwezo mzuri wa kuliongoza soka letu.
Ndio.
Sasa hatupaswi kukaa chini kwanza kujilaumu. Tuenjoy kwa hichi ambacho kimetokea. Hamna namna ya kubadilisha kanuni kwa sasa hivi kwa sababu kanuni imeshaweza kufanyaje? Isha ipo, haiwezi kubadilisha.
Yes.
Sasa tutabadili sijui miezi mingapi tunaenda kwenye uchaguzi.
Unafikiri hii miezi miwili iliyobaki kama si mmoja hautoshi kufanya mambo kidogo yakawa?
Nani anaweza akakubali hicho kitu? Tuko nje ya muda Cisco.
Halafu mwaka huu ni uchaguzi umefanyika kwa kipindi kifupi sana, toka uanze kutangazwa, yaani toka the process mpaka uchaguzi ni kipindi kifupi mno, haijawahi kutokea hivi. Si, labda kama sina kumbukumbu vizuri. Lakini naona yani toka mchakato uanze, si ndio?
Yaani wa uchaguzi.
Wa uchaguzi na kuelekea kwenye uchaguzi ni muda mfupi sana umewekwa. Sisi sijajua ni kwa nini. Kwa sababu unajua kuna taarifa zilitoka mwanzo kwamba uchaguzi utakuwa mwezi wa 11. Lakini ghafla ukarudishwa mwezi wa 8.
Ukarudishwa nyuma. Sasa ndio hivyo vitu tunazungumzia uwazi. Yaani maana yake leo mimi na wewe tunaweza tusiwe na uhalali wa kuhoji ni nini ambacho kinafanya hivyo vitu. Lakini tunaamini kuna mamlaka ambazo, yes, kuna mamlaka ambazo wanajua ni nini ambacho kina.
Na hata ukioji huenda usijue.
Ndio maana nikakuuliza swali lepesi. It's okay mtu kapata endorsement ya watu 46. Fomu zimeanza kuchukuliwa tarehe 16, tarehe 20 mwisho. Siku 4 tu. Ndani ya siku 4, siku 2 sijui, tunaambia endorsement 46 zilishapatikana. Okay fine, tukasema kwa sababu huyu mtu ana 8 years katika madaraka, it means anajua from A to Z kuhusu issue za TFF na washirika wake ambao wanaweza wakampa nafasi. Maana yake ni kwamba huyu mtu kashajiandaa muda mrefu sana. So unanielewa?
Yeah.
Kabla hata uchaguzi nafikiri yeye ameshajiandaa kuja kuchaguliwa tena.
Nimeshajiandaa.
Maana yake uchaguzi uliofanyika 21. Yaani ulivyoisha tu akawa rais. Processes za yeye kuja kuwa tena rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania zilianza huo mwaka, kwa sababu ya kufanya vile ambavyo wale ambao walimpa nafasi yeye ya kuchaguliwa ni vizuri, anawafanyia vitu vizuri ili aje apate tena time nyingine yeye kufanyeje, kuchaguliwa.
Okay. Duh.
Sio, unanielewa vizuri? The question is, ni kweli huyu mtu kafanya mazuri mengi sana katika ligi yetu, sijui soka letu, hatukatai kama kiongozi, lakini huyu mtu yes, ana vitu vingine nyuma ambazo sio vizuri na vimeonekana.
Nimekuelewa vizuri.
Kwa hiyo ili tuthibitishe, it's okay nyinyi mnampenda, sawa, na kuna wengine pia wanampenda, it's okay. Sio, naelewa vizuri Cisco. Lakini ili tuthibitishe ni kweli anapendwa, inahitajika demokrasia.
Wakashindane kwenye box.
Wakashindane pale kwenye boksi, sio mazingira ambayo yanaonyesha huyu mtu anaenda kufanyaje.
Wakashindane kwenye box. Anatengenezewa kuwa rais, Tukashindane kwenye box
Sasa hapo hauwezi ukalaumu hichi kitu. Kwa nini unawalaumu hawa wote hawa ambao wamo ndani ya soka letu la Tanzania? Mlikuwepo wapi hii kanuni ya endorsement iliwanyonga watu 2021 na wanyonga tena?
2025.
Maana yake mlijiandaa na hii kanuni, mlikuwa wapi kwenda kuhoji hichi kitu? Na nyie ambao mnaenda kugombea mlikuwa mnauelewa kuhusiana na neno endorsement? Unajua sisi kwa kumtoa mtu aliyepo madarakani huwa ni kimbembe sana. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Ndio maana mtu mwingine anasema ni madaraka matamu.
Madaraka matamu kaka. Yeah.
Yaani wewe mfano sisi kwa leo uwe kiongozi wa hii nchi. Katiba yetu tunasema unaongoza kwa miaka 10. Sio, lakini siombei uwe kiongozi wa hii nchi.
Naweza nikapambana kujiongezea muda.
Atatekeseka sana ni mimi. Kwa miaka 10.
Au huwezi kuteseka, utaishi vizuri.
Kwa miaka 10.
Utaishi vizuri ambavyo
Yes, kwa miaka 10 ya kikatiba, si ndio?
yeah, yes.
Miaka yako 10, sawa, mitano ikiisha ya kwanza, sisi unakuwa umeshaanza kutengeneza mazingira ya wewe kuwa tena kiongozi.
Yeah. Ndio. Ndio.
Si unanielewa vizuri?
Yes.
Maana yake ukishindwa kwenye ile miaka mitano mingine ambayo ulipaswa uijumlishe iwe 10, sisi tunasema ni ujinga wako Cisco. Kwa sababu ile day tu ulichaguliwa kuwa rais wa hii nchi. Ndio siku hiyo ya kwanza ulipaswa kwanza kutengeneza mazingira ya kuja kuwa rais tena wa hii nchi.
Yeah.
Si unanielewa vizuri Cisco?
Na kupata vizuri
Kwa hiyo hawa ni msije mkamlaumu yoyote kwenye swala hili la uchaguzi. Laumuni hizi kanuni ambazo tumekubaliana nazo, ziliwanyonga zamani, wamekubali tena kunyongwa nazo mwaka huu.
tena.
Tukienda kwenye mkutano mkuu wa TFF wote tunaitikia yes sir. Nyie ambao mna nafasi ya kuhoji hamuhoji chochote. Maana yake mmeridhika na hichi kitu. Si unaelewa vizuri sisi?
Bana. Yeah.
Kwa hiyo mimi nitoe tu elimu kwa watazamaji wa Data Sports, kwa sababu ni wadau wa soka. Tunaelewa vizuri?
Yes.
Wasilaumu kuhusiana na aliyoko madarakani kujitengenezea nafasi ya kuwa nani? Rais tena.
Kuwa rais tena.
Wasilaumu kabisa. Ila hii ikapate kuwa funzo kuhusiana na hii kanuni ya endorsement.
ambao ndio imeonekana kama core ya mtu kuchaguliwa kuwa nani? Rais.
Kuwa rais.
Hii ni kitu ambayo inatakiwa kufanyiwa marekebisho makubwa sana. Endorsement. Kama ni endorsement tumesema ni 5 mtu anapaswa kuzipata. Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Ziwekewe kikomo kwamba huyu mtu apate endorsement kuanzia 5 zisizidi hizi, kwa lengo la kuruhusu wengine watakaokuja kufanyeje?
Mwisho zisizidi 10.
Kugombea.
Kugombea nao wazipate ili wakashindane kwenye box.
Si unanielewa vizuri? Yeah. Lengo ni nini? Tunataka kupata viongozi wenye uelewa wa mpira kwa sababu tunao wengi, ila kwa kanuni hii ambayo tunayo inatuongoza sasa hivi ya endorsement, hatuwezi kupata viongozi wenye uelewa wa mpira, tutapata kiongozi wa kuongoza mpira.
Yeah. Mpira. Bana, mimi nikushukuru sana Florence Renatus, na mimi naitwa Cisco, sina la ziada, nyuma ya kamera yuko Pako, lakini nikukumbushe tu mimi ni MC pia, unaweza ukanicheki kwa ajili ya kufanya sherehe yako iwe nzuri. Ili sherehe yako iwe nzuri bwana, unaweza kunipigia kupitia namba yangu ya simu ya 0782 055 044. Lakini pia je, unataka kuboost viwango vya biashara yako, unataka uitangaze ili watu ambao wanatufuatilia kupitia vipindi vyetu vya kila siku hapa na wao waweze kuenjoy, basi pia unaweza kunipigia kupitia namba hiyo ya 0782 055 044, ukaniambia bwana Cisco, na biashara yangu nataka nitangaze na nyinyi, tutakupa utaratibu mzima wa kuhakikisha kwamba sherehe yako na biashara yako pia vyote vinafanikiwa. Lakini kama itoshi, tuna huduma ya picha pamoja na video itakavyosimamiwa na watu makini kweli kweli, wakiongozwa na Paco Mnyama. Mimi sina la ziada. Florence Renatus amezungumza mengi na mazuri. Ngosha huyo kutoka kule Mwanza. Kwaheri.